Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Na ikiwa ni wasaa mwingine tunapatana kupitia hapa Sport Leo. Asante kwa wewe ulio subscribe, lakini nikukumbushe tu kama ndio mara yako ya kwanza unaungana na sisi kupitia channel hii, cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, then unabofya alama cha kengele ili kwanza kupata zile taarifa zetu moto moto ambazo tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Sport Leo. Kumbuka hapa ndio sehemu pekee ambayo tunakuwa tunakusogezea wewe zile habari zote za kimchezo kitaifa pamoja na kimataifa. Naye kualika dimbani kwa siku ya leo sio mwingine ni mimi na uzako beka kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Na moja kwa moja tudunde dunde viwanjani kutazama taarifa ambayo inahusiana na dirisha kubwa la usajili, ambapo klabu ya Young Africans kutoka pale maeneo ya Twiga na Jangwani wenyewe wakiita timu ya wananchi, ambapo iko katika rada ya kumfukuzia mchezaji ambaye anakipiga ndani ya Rayon Sport huko nchini Rwanda. Sasa taarifa kamili zinahusiana na mchezaji huyo zinasema kwamba kama mazungumzo yatakwenda vizuri, basi upo uwezekano mkubwa wa mshambuliaji huyo wa Rayon Sport ya huko Rwanda, raia wa Ghana Michael Sarpong, kuweza kupewa mkataba wa miaka miwili ndani ya klabu ya Yanga. Star huyo wa Rayon juzi aliweza kusitishiwa mkataba wake huko Rayon msimu uliweza kupita. Mchezaji huyo aliweza kuibuka kidedea kwa kuweza kupachika nyavuni mabao 16. Mshambuliaji huyo aliweza kutimuliwa Rayon kutokana na kuzungumza maneno ya mauzi na kejeli kwa rais wa klabu hiyo katika kituo kimoja cha redio cha nchini huko baada ya kutolipwa mshahara wake wa mwezi Aprili mwaka huu. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata zinaeleza kwamba mshambuliaji huyo aliyekuwa anawaniwa na Yanga kwenye usajili wa dirisha dogo msimu huu huenda akajiunga nayo kwenye msimu ujao wa 2020 2021. Toa taarifa huyo alisema kuwa Yanga ilishindwana na mshambuliaji huyo kutokana na kubanwa na mkataba wake wa mwaka mmoja na nusu aliyokuwa ameubakisha ndani ya klabu hiyo. Nikinukuu, alisema kwamba upo uwezekano mkubwa Yanga kufikia makubaliano ya kumsajili Sarpong baada ya kumkosa kwenye usajili wa dirisha dogo msimu huu kutokana na kubanwa na mkataba. Upo uwezekano wa kumpa mkataba wa miaka miwili ya kuchezea Yanga kama mazungumzo yakifikia pazuri, kwani Sarpong ni kati ya mastraika tishio Rwanda, alisema mtu wa taarifa huyo, ambaye alisema mchezaji huyo ni mchezaji mzuri ambaye anaweza kufanya jambo lolote ndani ya uwanja. Lakini alipotafutwa ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli kuzungumzia hilo, alisema kwamba yapo majina yanayojadiliwa na viongozi, hivyo huenda jina la huyo likawepo au lisiwepo, kwani mimi bado majina hayo hayajafika mezani kwangu. Hayo ni maneno ya Hassan Bumbuli akisema kwamba yapo majina ambayo yaliletewa na kama jina la mchezaji huyo linaweza likawepo au lisiwepo, kwani yeye bado majina hayo yajaweza kumfikia mezani kwake. Lakini kwa wewe mpenzi mtazamaji wa Sport Leo, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii ambayo uliweza kusikia kuhusiana na mshambuliaji kutoka ndani ya klabu ya Rayon Sport? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unatumia komenti yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita nayo bila yani yoyote. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa ambaye uliweza kuchukua timu yako na kuhakikisha unanisikiliza. Kwa wewe ambaye bado haujasubscribe, hakikisha una subscribe then unabofya alama cha kengele, unakuwa unaungana na sisi kiroho safi kabisa. Pia nikukumbushe unaweza kushare taarifa zetu kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki popote pale walipo, kiwaambia kwamba hapa ndo sehemu pekee ambapo tunakuwa tunawapa wewe kile kilicho bora kuweza kusogezea zile habari zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Ulikuwa nami na uza wako beki kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Na hii ni Sport Leo. Bye bye kwa sasa.